Plus 255 Global Radio.
9 Julai mwaka huu 2019. Ghafla ghafla tu ni kwamba tumevamia muda huu hapa, lakini kumbuka tuko na wadhamini wetu Uni Industries Tanzania Limited ambao wametutembelea kwenye studio zetu asubuhi hii na kuja kushare walau mawili matatu kuhusiana na wao kama Uni Industries Tanzania Limited. La kwanza kabisa labda nianze na tunasema siku zote ladies should be given the first priority, kwa tunasema ladies first. Tuanze na dada pale, sijui utajitambulisha unaitwa nani na wewe ni kama nani kupitia Uni Industries.
Asante sana. Naitwa Gloria Loishie kutoka Uni Industries.
Unaitwa?
Gloria Loishie kutoka Uni Industries. Mimi ni sales executive nahusika na mambo ya mauzaji.
Okay, wewe uko kwenye mauzo sio?
Yes.
Kwenye ku market.
Kwenye market.
Ah, okay, safi sana. Na kaka pale?
Mi naitwa David Liza.
Sorry?
David Liza.
Oh, David Liza. Ndio, hebu tuambie bwana David Liza.
Ndio.
Wewe ni nani? David Liza. We want to know who's David Liza.
Okay, ni sales executive katika kampuni ya Uni Industries. Na mimi pia nahusika na masuala ya mauzo na masoko, ndio.
Mauzo. Okay, kwa haraka haraka Uni Industries Tanzania Limited wao wanahusika na nini?
Labda hilo swali ni ladies first au tuende tufanyaje sasa?
Nataka nikushambulie kwako hapo.
Okay, sawa, karibu. Uni Industries kama Uni Industries ni kampuni ambayo ni kiuhalisia ni chimbuko lake ni South Africa, na kama jina lilivyo Uni Industries, ina maana ni muunganiko wa viwanda ambavyo vinatoa au vinatengeneza bidhaa tofauti tofauti. So viwanda vyetu vingi viko South Africa, karibia vyote viko South Africa.
Okay.
Kwa hiyo kwa kujibu swali lako,
Kwa Tanzania hapa hamna viwanda hapa, sio?
kwa hapa tunayo showroom ambayo inaonyesha hizo bidhaa ambazo ziko.
Okay. Bidhaa.
Lakini kwa kujibu lile swali lako, tunahusika na nini? Kila kiwanda kinazalisha aina ya vifaa. Kwa mfano, Macadams. Macadams wao tunazalisha mashine za bakery.
Oh, mashine za bakery.
Mashine za bakery setup nzima.
Aina gani ya mashine za bakery? What types?
Kila kitu kuhusiana. Kuanzia mixer, prover, ovens, na slicer, na kwa ukubwa tofauti tofauti kulingana na uzalishaji wa mteja, ndio, au mwekezaji.
Wow. Na kwa kubwa tofauti tofauti.
Lakini pia tunafanya kitchen equipments,
Okay.
industrial kitchen equipments. Tuna kampuni, kuna industry ya so to say inaitwa Food Save. Food Save wanafanya nao kitchen ranges, industrial kwenye hoteli za aina tofauti tofauti, hoteli za nyota 5, hoteli za nyota 4, you see, hoteli za nyota 3, restaurants, kitchen ranges zozote zile ambazo kulingana na kama tulivyoongea matumizi ya mnunuzi, ya planning, ya kuinvest ya mtu, anaweza akapata range yoyote kutoka Uni Industries.
Okay. Aha. Okay. Asante sana. Labda nikikuacha wewe sasa turudi kwa dada pale Glory.
Yeah.
Yeah.
Hebu wewe sasa utuambie kwa asubuhi ya leo mmekuja na habari gani?
Sisi leo tumekuja kutoa mwaliko kwenu nyie na watazamaji wote kwa ajili ya tarehe 6 na 7 tunafanya open day
Okay. Mnafanya ufunguzi ambapo utaratibu wa ufunguzi huo utakuwaje?
ya ufunguzi. Ni actually ni tunafanya inafanya August tarehe 6 na tarehe 7 ambayo itakuwa ni Tuesday na Wednesday next month.
Itakuwa August tarehe 6, sio? Kutakuwa kuna nini huko?
Huko tunakuwa tunafanya yeah, kuna makuli.
Kuna makuli?
Cha muhimu siku hiyo ni chakula. Kwa hiyo tunakuwa tunafanya demo za different equipments.
Okay.
Ukiangalia kama kwenye invitation card yetu hapa, tuna program layout yote nzima ya tarehe 6 na tarehe 7 Ambaye tutakuwa tunafanya self cooking centers ya kwenye equipments za bakeries. Tutakuwa tunaonyesha watu jinsi ya kufanya juicing na blending. Tutakuwa tunaonyesha watu jinsi ya kutumia hand pan fryers, kwa sababu watu wengi hawajui hand pan ni nini, lakini ukimwambia tu mtu hand pan inatumika kwenye hizi 5 star restaurants kama KFCs and other, labda tuseme Mary Brown, ndo watakuelewa, sema oh, hiyo ndio inatengenezaga chips fulani na kuku fulani.
Okay.
So that's what we are going to show that day.
Okay.
Yeah.
Na kwa upande wa hizi bidhaa zenu mnazozitengeneza, zinakidhi kwa upande wa gharama probably, unadhani kila Mtanzania aliyeko hapa kulingana na status alionayo, kuna viwango ambavyo mnajaribu kuvifikisha kwa kila hitaji la kila Mtanzania?
Ndio, sisi equipment zote zote zinaweza yani kila mteja ana kiwango chake na wanaweza kufikia. Kwa hiyo kwa 5 star ana equipment inamfaa yeye, na mtu yoyote anataka kuanzisha kama beginner wa investment yake anaweza pia. Lakini main importantly hapa tunaangalia quality, kwa sababu quality is better than the price you're going to pay. Kwa hiyo ukinunua kitu cha quality inaweza
Sasa mimi napenda lakini uwezo wangu ni mdogo, nafanyaje? Yeah, that's the point. Yani mimi napenda hizi bidhaa zenu, lakini afu mimi natokea Uswahilini, ile napenda kukaanga labda maandazi, chapati, vitu kama hivyo.
Okay. Ndio.
Mnanisaidiaje?
Kuna ranges zao pia.
Ah, ndo hicho nataka kufahamu.
Yeah, ambaye ziko tunaziita semi commercial equipment. Kwa hiyo hata nao wanaweza waka afford.
Ndio.
Kwa hiyo kila mtu anakaribishwa. Itaanza saa 3 mpaka saa 11 Jumanne na Jumatano, hiyo ambayo tarehe 6 na tarehe 7.
Okay, kwa ni program ya siku 2.
Yes, ni programu siku mbili.
Na kwa hiyo tutegemee, kwa sababu ratiba kama ninavyoiona,
Yeah.
kutakuwa kuna Macadams self cooking, sio?
Yes, ndio.
Center, ndio.
Center, hichi ni kituo cha mapishi wanajiita Macadam, sio?
Yeah.
Macadams ni zile equipment za bakery tu.
Oh, okay.
Yeah.
Center. Watafanya mapishi kabisa au sijaelewa, mta demonstrate?
Yeah, tuna demonstrate, tunafanya mapishi.
Ndio.
Actually tunaleta chef kutoka South Africa ndio atakuwa anafanya mapishi yote.
Wow.
Yeah. Kwa hiyo mtu ataona jinsi equipment inavyofanya kazi.
Invited guests mtakuwa na kina nani labda mbali na sisi?
Mbali na nyie kuna watu wengi sana kama Ramada Resort wamesha confirm, Hyatt pia watakuwepo, embassies nyingi, American Embassy, watu wengi pia, bakeries wengi, laundries.
Bakeries, laundries, you see,
Wow.
We have, yeah.
supermarkets, so
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ni kuanzia tarehe 6 mpaka
tarehe
Tarehe 7.
tarehe 7.
7.
Na mnapatikana wapi?
Sisi tunapatikana Masaki, Haile Selassie Road, just opposite Mary Brown.
Opposite na Mary Brown.
Yes.
Okay. Labda anko pale kuna kitu gani kingine labda cha kukamilisha kwa sababu ni mwaliko, nadhani mwaliko hauna maneno mengi sana.
Ndio.
Kwa labda cha kukamilisha kamilisha katika hili ni nini?
Mimi nawakaribisha wapenzi wasikilizaji wa Global Radio. Wakaribie. Na kikubwa kitu ambacho tunachokisema mara zote, lazima watu ambao watakaribia ni wawe wahusika, watu wanaotaka kujifunza na watu wanaotaka kuwekeza. Na labda nirudie, wakati uliniuliza swali la kwanza tuna deal na nini, sio bakery na kitchen peke yake equipments. Kwa hiyo hapa tunawakaribisha watu wa bakery zote, au ambao wenye plan ya kuinvest kwenye bakery, watu wa laundry wote, au ambao wana plan ya kuinvest kwenye laundry, watu wa supermarkets wote, watu wa butcher wote tunawakaribisha, watu wa fast food kama alivyoeleza Gloria, outlets wanakaribishwa.
Ndio.
Kwa hiyo ni washikadau wote ambao wanahusika na bidhaa ambazo tunazizalisha wote wanakaribishwa.
Okay. Labda dada Glory, unadhani kutakuwa kuna kiingilio chochote?
Hey. No, hamna kiingilio, ni bure kabisa. Wewe uje tu uwe tayari kula na kujifunza.
Maanake hivi ndio vitu vya muhimu sana kuweza kufahamu.
Yeah.
Kwa hiyo itakuwa hakuna kiingilio, sio?
Ndio, hamna kiingilio.
Basi mimi niseme tu kwamba nikushukuru. Unasema bwana nani?
David Laizer.
Bwana David Liza na dada yetu pale Glory.
Gloria Loishie.
Jina la pili. Lucia.
Yeah.
Okay. Mimi niseme kwamba hakika ujumbe huu utakuwa umewafikia wale walengwa, hasa wanaowafuatilia Uni Industries Tanzania Limited. Kama ulivyosikia, huu ni wito wa kwenda kujishuhudia kabisa kwa macho yako Wataenda kufanya demonstrations za papo kwa papo mnamo tarehe 6 na tarehe 7. Hapa miongoni mwa zile machines walizonazo kama walivyosema, kuna makadam za self cooking center, kuna henny penny demo, kuna juicing and blending. Hivi vyote ni vyombo ambavyo wanavyo, ni sehemu yao ya bidhaa zao ambazo zitafanya demonstrations papo kwa papo ili muweze kujua jinsi gani zinavyoweza kufanya kazi, si ndio?
Ndio.
Ndio kabisa.
Lakini pia siku ya kwanza ambayo ni tarehe 6 mmesema kwamba shughuli nzima inaanza saa 5.
Inaanza saa 5.
Itaanza saa 5 na mnategemea kumaliza saa ngapi?
Ndio. Saa 11.
Saa 11.
Ndio.
Siku ya kwanza mbona mmeandika saa 9 hapa?
Saa 11.
11, lakini hapa naona mmeandika 1500 na ni day 1 tarehe 6.
Yeah.
Kwa hiyo hii hapa sio?
No, ni demo ya mwisho itaanza saa 9.
Ndio.
Kwa hiyo itaendelea at least for an hour or two.
Yeah.
Okay, kwa hapa tusiendelee kupangalia hapa, sio?
Kwa hiyo tunasema maximum. Lakini ni sawa.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu mashine zitakuwa sasa huwezi kwa mfano mpaka saa 9 uzalishaji wa kama ni chakula na juice inakuwa zimeshafikia maximum, kwa sababu hizi mashine unajua zinazalisha kuna quantity ambayo, kwa hiyo hadi saa 9 mashine demo inakwisha, lakini shughuli inaendelea networking ya wale wadau wataendelea kuwepo pale hadi saa 11.
Okay. Okay, sawa.
Yes.
So the same thing na siku ya pili pia, sio?
Ndio.
Yes, same thing.
Basi mimi niwashukuruni sana ndugu zangu, na nyinyi ndio wadhamini wetu, tunawapenda sana. Na hakika kwenye warsha hii na imani kwamba kama Global Radio na pamoja na Global TV tutakuwepo hapo kwa ajili ya kuja kushuhudia hivi vitu kwa vitendo kabisa.
Karibuni. Karibuni sana.
Asante sana. Okay. Shukrani sana, asante.
Karibuni sana.
Okay, msikilizaji, hao walikuwa ni wadhamini wetu Uni Industries Tanzania Limited walioko wako wanapatikana, wameandika Haile Selassie Road, karibu na Mary Brown, Masaki, Dar es Salaam. Shughuli hii inatazamiwa kuanza tarehe 6 na tarehe 7. Hivyo si ya kukosa kama wewe una restaurant, una hotel ama labda nyumbani ni mtu wa vishughuli shughuli, unaweza pia usikose
Catering. Yeah.
hivi vitu kwa kweli. Karibuni sana. Labda kwa mawasiliano, namba zenu za simu kwa wale labda ambao wanasikiliza hivi sasa, in case
Namba zetu za simu naweza nikazitaja:
taja, karibu sana.
076 6 075 031. Kwa hiyo wakipiga kwenye hiyo namba wataelekezwa na tunawakaribisha sana.
Unaweza kurudia tena namba?
0766 0750 31.
Asante sana David pamoja na Glory. Niwatakie siku njema wadhamini wetu na muendelee kuchapa kazi.
Asante sana. Tunashukuru sana kwa nafasi hiyo.
Asante.
Okay.
Yes.
Msikilizaji, kumbuka muda huu unaofuata hivi sasa utasikiliza kipindi cha Mid Morning Fresh na timu nzima hapa. Utakuwepo na The Boy, utakuwepo vile na Diana pamoja na Babu Ali hapa studio kuendeshea kipindi hicho hadi pale 6 kamili za mchana.
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.